Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuisubscribe channel hii, lakini asante kwa wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia na miongoni mwa wale ambao wanazipata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Asante pia kwa wewe ambaye unaendelea kushare nasi comment ya kwako katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukran kwa wewe ambaye ndio kwa mara yako ya kwanza unasema unatembelea channel hii ya JAhctive TV, basi gusa alama ya subscribe ambayo itakufanya na wewe uwe mwanafamilia katika channel yetu na uendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa JAhctive TV. Kumekucha ni Septemba 21 mwaka ni 2022, siku ni ya Jumatano na wakati ni mzuri wa kwetu kuweza kukujuza vichwa mbalimbali vya magazeti kwa asubuhi ya hii leo na siku ya leo vimeandika vipi. Na wakati huu ambao tunakujuza magazeti, basi baada ya kumaliza itatoa fursa kwa wewe kuweza kujua gazeti gani ambalo litakata kiu yako ya kimichezo, uweze kudondoka katika banda husika la magazeti uokote la kwako kwa kuzisoma taarifa hizi kwa undani zaidi. Gazeti la kwanza ambalo pia natamani kuanza nalo hapa ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti hii leo, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, linaandika vipi? Gazeti hili katika habari picha kwanza linamwonyesha winga wa klabu ya Yanga Tuisila Kisinda, ambaye kama tunavyofahamu basi usajili wake tayari umepitishwa na shirikisho la soka la kandanda nchini TFF. Lakini katika habari hii inaeleza kuwa tajiri kasema hao kina Kisinda wanakula milioni 400, mishahara ya panda 100%. Hersi ataja fungu la mikoani. Du, Yanga sasa ni balaa, kwamba tajiri amekwisha kusema, lakini unaambiwa hao kina Kisinda wanakula milioni 400 kila mmoja, mishahara ya panda 100%. Lakini Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga ataja fungu la mikoani, kwamba klabu ikienda mikoani basi kuna fungu nje ya mishahara. Bwana we. Sawa, kiundani zaidi kamata gazeti la Mwanaspoti. Lakini Mgunda tunarudi kibabe sana. Mgunda asema tunarudi kibabe sana. Kumbuka Oktoba 7 watakuwa na Diagosto ya Angola. Lakini arudisha mastaa kambini fasta afunguka. Arudisha mastaa kambini fasta afunguka. Ni moja pia habari ambayo itaonekana katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini habari picha inamuonesha Juma Mgunda basi akiteta mengi kuhusiana na kikosi cha Simba. Lakini Saido Geita Gold, kwa nini Simba mnamtega Juma na Azam yapiga hesabu ndefu? Ni taarifa za kimichezo kwa undani zaidi, kamata gazeti la Mwanaspoti utaweza kuzisoma taarifa hizi kwa undani. Lakini leo Jumatano, Geita Gold dhidi ya Singida Big Stars ni mechi ya ligi kuu ya soka ya NBC saa 10 kamili jioni katika dimba la CCM Kirumba. Bila kusahau pia katika taarifa ambayo inaonekana hapa, Mwakinyo Smith ndo hivyo, ukurasa wa pili kwa undani zaidi kunako ndondi. Lakini katika habari za soka kimataifa, Bruno Fernandes, Ronaldo hapana sio kweli, Liverpool, Man City na Manchester United Jumapili Oktoba 2. Taarifa hizo pia zitazame kwa undani zaidi katika gazeti la Mwanaspoti, ukate kiu yako ya kimichezo zaidi. Tukiachana gazeti la Mwanaspoti, nilisogeze kwako gazeti la Champion hii leo Jumatano ya Septemba 21 linaandika Nabi ataja mbinu 4 Al Hilal wanakufa, Ibenge ashtuka awa mpole. Nabi ataja mbinu 4 Al Hilal wanakufa, lakini Ibenge ashtuka awa mpole. Katika habari picha ikimuonesha Profesa Nasreddin Nabi Mohamed anacheka wala hana mambo mengi zaidi katika tabasamu lake. Kocha Msaus aomba kazi Simba. Kocha Msaus aomba kazi Simba. Habari pia hapa inamuonyesha kocha wa kigeni basi Msauzi huyo akituma maombi ya kazi kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mayele Feitoto chini ya uangalizi maalum Yanga Sports Club. Mayele Feitoto chini ya uangalizi Yanga Sports Club. Habari pia ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion Jumatano ya hii leo. Lakini mitambo ya Mgunda iko kwa chama Firi.
Mitambo ya Mgunda ipo kwa Chama Phiri. Habari picha ikimuonesha Moses Phiri akishangilia na kuchekelea kweli kweli, na ni mara baada ya kuendeleza basi ubabe wake ndani ya kikosi cha Simba akiendelea kutupia mabao katika kila mechi. Mgunda asema Simba tulieni, dozi zaidi inakuja. Mgunda asema Simba tulieni, dozi zaidi inakuja. Ni dozi ya aina gani? Basi takamata pia gazeti la Champion kwa undani zaidi. Simba yavamia Angola yapiga mkwara mzito. Simba yavamia Angola yapiga mkwara mzito. Habari hii pia iko katika gazeti la Champion. Na nikiliacha gazeti hilo nitazame gazeti la Nipashe michezo linaandika vipi hii leo. Gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kimichezo katika Jumatano ya leo Septemba 21 linaandika Morrison Al Hilal watang'oka CAF. Morrison adai Al Hilal watang'oka CAF. Adai amerejea rasmi kambini kwa kazi hiyo, lakini Nabi naye asema atatesti mitambo kwa dash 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 dash. Kwa undani zaidi basi utakamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, taarifa mbalimbali za kimichezo utasoma kwa undani zaidi taarifa hii ya Morrison. Lakini katika habari picha ikimuonesha pia Morrison basi hapa akiwa na mpira na katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ambayo amekuwa akicheza. Phiri, pasi za Chama ni mabao tu. Phiri anasema kwa pasi za Chama ni mabao tu. Na huyu pia ni mshambuliaji wa Simba Moses Phiri, kwa zile pasi ambazo analishwa na mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chama, anasema basi yeye ni mabao tu atakuwa akiyatupia. Kamata gazeti la Nipashe mwanga wa jamii uweze kusoma kwa undani zaidi taarifa hizi katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe mwanga wa jamii kimichezo zaidi. Lakini La Liga ya laani Vinicius kubaguliwa. La Liga ya laani Vinicius kubaguliwa. Ni nyota pia huyu wa kimataifa, mchezaji pia wa klabu ya Real Madrid Vinicius Junior ambaye alionekana kubaguliwa katika mchezo wa dabi ya Madrid kati ya Atletico Madrid dhidi ya Real Madrid. Kwa hiyo La Liga Santander ikiwa ni mamlaka husika inayohusika na soka la Uhispania ikikiri basi na kulaani vikali ubaguzi alioonyeshwa Vinicius Junior. Tukiachana gazeti hilo, tutazame gazeti lingine la kimichezo, gazeti la Habari Leo. Kimichezo linaandikaje? Nabi aisubiri Al Hilal. Nabi aisubiri Al Hilali, lakini wadau wampongeza na wamshauri Mayai. Wadau wampongeza na kumshauri Mayai ni katika uteuzi wake ambao aliteuliwa siku ya jana na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Ali Mayai Tembele. Lakini Stars tayari kuikabili Uganda Libya. Stars tayari kuikabili Uganda Libya. Soma kwa undani zaidi taarifa hizi ukurasa wa nyuma wa gazeti la Habari Leo kimichezo zaidi. Gazeti la Tanzanite michezo linaandika Simba kazi bado haijaisha kimataifa. Simba kazi bado haijaisha kimataifa. Kwa undani zaidi taarifa hii inaandikwa katika gazeti la Tanzanite michezo. Lakini KMC yaichapa Ihefu mabao 2-1 uwanja wa Uhuru. KMC ya ichapa Ihefu mabao 2-1 uwanja wa Uhuru. Na Ihefu Mbogomaji bado mambo yanazidi kudidimia kweli kweli katika hili, wakichapwa mabao 2-1 katika dimba la Uhuru siku ya jana katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC. Tukiachana na gazeti hilo, tutazame gazeti la Sport wa Machinga hii leo linaandikaje? Gazeti la Wamachinga Sport, Ali Mayai ateuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Ali Mayai ateuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo. Lakini Kisinda apata leseni ya CAF kucheza na Al Hilal nchini Sudan. Kisinda apata leseni ya CAF kucheza na Al Hilal ya nchini Sudan. Katika habari picha imeonyesha Tuisila Kisinda akiwa katika mazoezi, lakini Mayele Aziz Ki watamba kuimaliza Al Hilal kwa Mkapa. Habari hapa inawaonyesha nyota hao wawili wakiteta basi mengi ya kimichezo na yale ambao wamejipanga kuyafanya katika dimba la Benjamin Mkapa. Gazeti la Mwanahabari michezo linaandika Al Hilal ya muibua Senzo Yanga. Al Hilal ya muibua Senzo Yanga ni habari ambayo unaipata ukurasa wa nyuma wa gazeti la kimichezo la Mwanahabari kimichezo zaidi. Lakini Ali Mayai Tembele mkurugenzi mpya wa michezo. Ali Mayai Tembele mkurugenzi mpya wa michezo. Kwa undani zaidi likamate gazeti hili la Mwanahabari michezo uweze kusoma taarifa hizi kwa undani zaidi.
Tumalize na gazeti la Raia Mwema kimichezo Jumatano ya leo ya Septemba 21 linaandika vipi? Wajue wapinzani wa Simba na Yanga, wajue wapinzani wa Simba na Yanga. Lakini hatma Yanga makundi CAF ipo mikononi mwa Nabi. Hatma ya Yanga makundi CAF ipo kwenye mikono ya Nabi, ukurasa wa 19 kwa undani zaidi taarifa hii katika gazeti la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo kimichezo zaidi. Bana, kwa maana hiyo tuwafika tamati ya kukujuza magazeti haya kwa siku ya leo. Kazi ni kwako kuweza kufika katika banda la magazeti uchukue la kwako ambalo litakata kiu yako ya kimichezo na taarifa hizi mbalimbali kwa undani zaidi. Usisite pia kutuandikia komenti yako hapa, tutaweza kuitazama katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Endelea pia kusubscribe channel hii, share na wengine waendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.